Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku za hivi karibuni kumekuwa na video ambayo imesambaa sana na inaenea sana, watoto wa mjini wanasema ina trend katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, ikimuonyesha mwanadada, mwanamitindo na mwanamama mwenye familia yake Zari the Boss Lady akicheza, lakini huku nguo yake ya ndani ikionekana. Topic kubwa ilikuwa ni kwa nini amevaa nguo nyeupe alafu nje, I mean ndani akavaa nguo nyeusi. Watu wengi wamezungumza mengi na wengine wakimsema vibaya kabisa. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram amegeuka mbogo bwana na kuwachana watu ambao wanakaa kumsengenya na kuzungumzia swala lake, lakini badala yake pia mwishoni akatoa elimu kwa namna ya kuvaa, namna watu wanatakiwa kupangilia mavazi yao na vile ambavyo tunatakiwa kujiassociate kwenye makundi kama hayo. Yeye ameanza kwa kusema alialikwa kwenye birthday na anasema ilikuwa ni siku ya birthday yake, yani siku yake ya kuzaliwa, na anasema anashangaa kwa nini watu wamekosa kazi kiasi hicho, na amezungumza kwa kutumia lugha zote mbili, Kiingereza pamoja na Kiswahili, akisema mimi nashangaa kwa nini video yangu imekuwa ina trend sana saizi na hiyo video imerekodiwa tangu siku yangu ya kuzaliwa. Anasema pale nilivaa nguo nyeupe, hivi unavaaje nguo ya ndani nyeupe wakati juu umevaa nguo nyeupe? Akasema siwasemi vibaya, ila nawapa somo na wafunza kwamba inakuwaje mnakosa kazi za kufanya, mnafanya kazi ya kujadili uvaaji wangu ama nguo yangu ya ndani. Na akasisitiza kabisa kwa sauti ya ukali kwamba ina maana mmekosa kazi kiasi hicho. Sasa ngoja niwape somo kwamba huwezi kuvaa nguo nyeupe ya ndani ili hali juu umevalia nguo nyeupe. Haitoleta muonekano mzuri na haitokuwa na mvuto. Anasema nilivaa nguo nyeusi ya ndani, na ndiyo kweli nilivaa nguo nyeusi ya ndani kwa sababu juu nilivaa nguo nyeupe. By the way, nilikuwa katika hali ya furaha na kucheza nikisherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Sidhani kama ilikuwa ni big deal, ilikuwa topic kubwa sana. So akachana akazungumza mambo mengi sana, huku pia akisema ni a shame on you, kwamba ni aibu kwenu, lakini pia akasisitiza kwamba Mungu tu atubariki na atusamee, anibariki mimi, awabariki ninyi wote na atubariki sote kadri muda unavyozidi kwenda. Sambamba na hilo, muda mchache baadaye, hiyo alikuwa ameweka kwenye Insta story yake, ikiwa ni video ambayo amejirekodi akizungumza mambo kama hayo, lakini pia muda mfupi tu akaweka post ya picha ambayo inamuonyesha akiwa amevalia koti lake jeupe, ndani ni kishati cheupe pia, lakini amevaa suruali ya blue ni jeans pamoja na handbag yake ambayo ina rangi fulani hivi. Sasa akaandika kwamba I understood the assignment. The invite said casual but smart. Jokes aside, you glow different when God is in you. Anasema nilielewa kazi niliyopewa. Mwaliko ulisema uvae kawaida lakini uwe smart. Anasema unakuwa vema na unakuwa kwa utofauti ikiwa Mungu yuko ndani yako. Sasa hii ameendelea kuapprove watu kwamba yeye swala la fashion si swala dogo kwake, si jambo la kuchukulia kawaida. Hata wakisema atupie casual, lakini anajua ni lazima ata look smart. Hakuishia hapo, akaenda pia mbele akaweka picha nyingi kidogo ambazo zinawaonyesha akiwa kwenye party ambayo yeye anasema alialikwa, inayomaanishwa kwamba alikuwa kwenye sehemu ambako alialikwa. Of course kwa maelezo yake, hii ni sehemu ambayo alialikwa yeye pamoja na baadhi ya rafiki zake ambako walikutana kupata chakula cha mchana, yani lunch. Nayo hii pia akaambatanisha na caption inayosema hivi: not sure if you got the memo. Anasema sina hakika kama umeelewa ujumbe ama umepata ujumbe. Anasema but we are not competing anyone. We are appreciating and uplifting each other instead. Anasema sisi huwa hatushindani na mtu yeyote yule, ila isipokuwa tunaheshimiana na kuinuana sisi wenyewe, yani kwa kila mmoja. Anasema congratulations the Sonia on the launch of your Almax water. Na amezungumza mambo mengi akisema akimpongeza huyu ambaye aliwaalika eneo hilo ambao amemtaja hapa, amesema ni The Sonia, ambako ndiko aliwaalika sehemu yake. Nadhani hii ni sehemu yake ya kibiashara ambayo aliwaalika Zari pamoja na baadhi ya marafiki zao wengine. Lakini jambo kubwa limekuwa ni comments za watu kuhusiana na Zari. Ila nikukumbushe kitu kimoja kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akipitia wakati mgumu sana kipindi cha hivi karibuni, hususan baadhi ya watu wakimsema kutokana na kwamba hana msimamo, ni mtu wa kuendeshwa na anajichukulia cheap sana. Lakini kiuhalisia ni mtu ambaye yeye anajua anachokifanya na kamwe hajawahi ku back down kwa maneno ya watu. Of course simaanishi kwamba inamsaidia ama la, hapana. Isipokuwa ni mwanamama ambaye amechagua maisha yake na anayasimamia. Kwa mfano, kumekuwa na maneno mengi sana mara baada ya yeye kuonekana na mzazi mwenza Diamond Platnumz hivi karibuni kwamba imekuwaje wengine wenzie wengi wame move on na hawakuwa tayari kurudiana na Diamond Platnumz, lakini yeye huwa anampokea muda na wasaa wowote Diamond Platnumz akitaka kurejea. Maneno mengi yalizungumzwa na yeye alionekana yuko happy kabisa, hugging and making some pictures, recording some videos, akiwa yeye pamoja na watoto wao wawili, nikimaanisha Tiffah na Dylan, jambo ambalo kwa familia ni furaha, japo wengine wanalichukulia tofauti. Lakini hakuishia hapo tu. Siku chache mbeleni alifanya interview ama mahojiano na kituo fulani kikubwa zaidi cha habari huko Afrika ya Kusini kwenye show ambayo inahusu maisha zaidi, na alifunguka wazi kwamba alikuwa tayari na alishajiandaa kwamba atakuwa mke mwenza na Hamisa Mobetto. Hivyo ni dhahiri kwamba Zari the Boss Lady alithibitisha kwamba bado hakuwa tayari na hakufikiria kuachana na Diamond Platnumz. The truth is, mbali na mambo mengi ambayo anasema yanaweza kawa yanahusika kati ya watu hawa wawili, lakini ni dhahiri kwamba Zari anampenda Diamond Platnumz. So na ndio maana sometimes anashindwa ku move on, sometimes hawezi kumdharau ama kumdhihaki kwa sababu anaamini ni baba wa watoto wake. So nini maoni yako juu ya Zari the Boss Lady pamoja na elimu aliyoitoa kwa walimwengu ambao wamemsema vibaya kutokana na muonekano wa nguo yake hiyo ya ndani? Dondosha comment yako hapo. Lakini je, vipi elimu aliyoitoa ni kweli iko sahihi kwamba kwa ninyi wana mitindo ama dada zetu bwana, ni vema kuvaa nguo nyeusi kwa ndani pindi unapokuwa umevaa nguo nyeupe juu, uweze ukavaa nyeupe tupu? Pia tudondoshee hapo. Lakini kama unajua tips za wana mitindo pia unaweza ukaacha comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Cha msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuturn on notifications zikufikie muda na wasaa wowote punde tunapoweka video hewani. Kushare ndugu jamaa na rafiki na kuacha comment yako ni jambo muhimu sana, kwa sababu Hatua TV with you everywhere.